Hi guys, welcome to my YouTube channel again. I said on my channel tutakuwa tunaongea yote, hakuna kuficha ama kuogopa watu watasema nini. Leo my dress code is from Gride by T. Si unaona venye iko mali safi? Okay, I have been wondering why are people still going to Saudi Arabia despite the social media awareness. Come to think of it, I have come to realize that people, those agents are now targeting people from upcountry. Wale watu hawajui zile dangers zinakuanga Saudi Arabia. Tukiongea ile ukweli, I know there are some people who have gone to Saudi Arabia and they are very successful. But watu wengine wanauawa. Why? Because wale watu wanatoka ushago wanapelekwa huko hawajawahi hata kuwa exposed to social media, so hawajui ukienda huko umang'aa unastahili kuacha airport. Agent hawawezi kuambia, wanaenda wanatoa watu ushago wanawaleta, na ndio ni plan kurekodi hii video. Last month nilikuwa na relative from ushago akanipigia akaniambia, "Esther, guess what, niko na connection ya kwenda outside the country." I was like, "Where?" Kwa sababu namjua shule ya kumaliza na shida anaenda wapi as in. So akaniambia ni Saudi Arabia. I was, "What? We don't have enough money to bring your body back to Kenya." Akaniuliza mwili, nikamwambia maiti yako nani ataleta, kwa sababu najua namjua ni mang'aa. Hata shule alikuwa ana fight kila hata walimu. Sasa huyu ndiye ataenda kwa Waarabu kweli? Si watu wakuwe genuine. Wacha watu wakuwe open. Mtu asikudanganya na kupeleka Saudi Arabia ati unalipwa ngiri 70 za Kenya na umang'aa. Imagine those people si wa Afrika. Those Arabs are used to submissive women. That is the bitter truth. Can you imagine? Unapeleka mtu ametoka ushago hata kata siana. Alafu unajua Waafrika hii ngozi yetu umang'aa tuko nayo. That is the bitter truth. Sasa agent wanastahili waambie mtu ukienda huko umang'aa uache airport. Lakini unajua wao they work for benefit, sikatai na kila mtu ana work for benefit. But they are supposed to create that awareness. These people are animals. That is the bitter truth. Kwa sababu they don't value women. That is the bitter truth na mtu hawezi kwambia. How comes wanaume hawauawi? Kwa sababu they value men. Wanawake hawapei respect huko. That is the bitter truth. Na mwambie watu ukweli. Even the government is supposed to create that awareness. Ama wa declare Saudi Arabia is a no-go zone. Waafrika waache kwenda huko kwa sababu can you imagine ati mtu anaenda huko unaambiwa ubreastfeed dog. Unajua hata mnyama hawezi fanya hivyo. Hao watu ni animals, si watu, they are animals. Can you imagine hii story kwanza ya mwanamke kuambiwa breastfeed ubwa? Hey, yeah. Imagine imefanya mpaka ni feel vibaya kwa sababu once una breastfeed alafu all of a sudden udecide kuachisha mtoto, kuna ile process mtu hutumia. Na understand huyo mama alienda huko after kuachisha mtoto. Sijui kama mtu ashawaipitia hii experience, nishawaipitia as in kama unanyonyesha kuna ile process ya kuachisha mtoto kunyonya, unaanzanga pole pole, mchana asinyonye, alafu usiku siku moja aache kunyonya, you see. Lakini imagine huyu alienda all of a sudden ameenda Saudi Arabia. So huyu mwanamke, huyo boss akaona matiti zake ziko na maziwa. Wacha nikwambie, kama kuna kitu inakuanga very painful ni matiti ikiwa na maziwa. Kuachisha mtoto matiti inakuanga ugonjwa, mtu asikudanganye. So mtu mwenyewe kama ni mama huyo bosi wake na alimwambia anyonyeshe umbwa, hiyo matiti ukiachisha mtoto inakuanga imefula, hata uwezi cheka. Nishawahi achisha mtoto all of a sudden kwa sababu niligonjeka, hata nilifaint, matiti uuma. Sasa niambie ni binadamu mgani anaweza kwambia umbreastfeed doggy? These people are animals and the government is supposed to create awareness. Najua kila mtu ana work for benefit. I know there are some people who have gone to Saudi Arabia and they are very successful. Lakini naongelelea wenye wanateswa. You see, kitu ingine hawawezi kwambia ukweli. Hata nimefanya uchunguzi na nimejua. Before these girls are taken to Saudi Arabia, they are advised to take some injections, family planning for 2 years. Wenye wanajua hiyo, wanajua venye naongelelea. Au wasichana before waende huko wanadungangwa shindano mbili, shindano za miaka 2 za family planning. Why? Kwa sababu wanajua huko wanaendanga kurepiwa. That is the bitter truth. Agent hawawezi kuambia.
Kwa sababu they work for benefit, wengine hawawezi shughulika. Mbona udungwe shindano ya family planning and that country ainanga immorality? Kulingana na venye tunajua ni sisi tuko na tabia mbaya. Kwao there is no immorality. Mbona wasichana wenye wanatoka Afrika wakienda huko wanadungwa shindano ya family? Hata watu hii vitu zingine ni logic bana. Umeplan mtu anakupeleka outside the country na unjaenda na bwana na unjaenda kuolewa, mbona unadungwa shindano ya family? Hata Africa, let's be serious honestly. Mbona unadungwa shindano? Hakuna mwenye uenda huko bila family planning. That is the bitter truth. Au watu hawawezi kuambia. Kuna time hata nilijifanya naenda huko, nikatumia Kiswahili Kiswahili, nikakuja nikarealize au wasichana wote udungwa na shindano za family 2 years. Kwanza hata mbona unadungwa shindano ukienda place? Kama unaenda kazi, mbona unadungwa shindano za family? Si wanataka ndio ukifika kule ukirapiwa usishike mimba? You see? So hii kitu imekuwa emergency. So government inastahili kama agent, najua kuna agent wazuri, lakini kuna wale they only work for benefits, they don't value you. Kwa sababu uwezi ndungwa shindano ya family na uniambie huko uendi kurepiwa, unalepiwa. So nataka ni create hiyo awareness, hata serikali iambie radio station zitangaze, kwa sababu kwanza saa hii wale watu wanatolewa ushago wakipelekwa, kuna place kwanza nilienda nikaona wamekomboa nyumba kama hostel, wasichana hata hawajaenda shule, wanafundishwa venye wataenda. Kwani gava haiwezi sema watu wasiende huko? Kwa sababu unajua Kenya life, najua iko hard kwa kila mtu, na as long as umeambililiwa pesa mingi lazima utaenda. So government, venye tu government wanatuwekanga juu, wanatuleta juu tulipe license, ikue hawa maagent wenye wanapelekana huko wanafuatilia life ya mtu akienda huko, kwa sababu venye nimesema tu, these people, I don't know whether it is their culture to disvalue women, I don't understand. Kwa sababu mnyama mgani atakwambia umbreastfeed dog? Can you imagine? Eh? Matiti yenyewe once, hiyo story ya huyo mama imeniuma sana, huyo msichana. Imagine hata mwenye alimfanyia hivyo anastahili afungwe. That is being unfair. Imenipea stress mpaka nikaona I have to record this. Lakini watu waache kuwa hypocrites. Mi nilisema sitaficha, naongea ukweli. These people are animals. They don't value women. Kama wanawake wao juzi ndio wameanza kuendesha gari. Huko si Afrika. Unajua Africa women wako na rights. Lakini place yenye hata mwanamke hata kuendesha gari, na Afrika wanawake unapata hata ndio wako na logbook mingi kuliko wanaume. You see, so wa create hiyo awareness. Radio station mtangaze, kwa sababu najua saa hii secret ya agent hawaendi town, juu town wanajua kila watu saa moja wanakuanga kwa news, wanaona mateso yenye inapitia. Ushago mtu ameshinda kwa mahindi, ataona news lini? So wa create hiyo awareness, kwa sababu ai, watu wamekufa wengi mpaka inani affect. Alafu mtu ajiulize, watu wakuwe real. Ukuwe na mind yako, yani ujiangalie, mbona napelekwa nikadungwe shindano ya family planning na ninaenda place yenye hata hakuna immorality? Juu huko tunaambianga watu wote ni virgins, juu wako hypocrites. Mbona wafanyikazi wakipelekwa kwa nyumba wanadunga shindano ya family? Hiyo ni ukweli na ninajua hakuna watu wanajua wanadungangwa shindano za family. Waulizeni, hakuna mtu anaendanga huko bila family planning, wanadungwa. So I wanted to create that awareness juu watu wengine hawajui. So I want to take this opportunity to thank you guys for supporting my channel. Thank you very much and subscribe to my channel. Bye and thanks.